Sasa hiyo
Si unakumbuka, hiyo ndio walikuwa wanasema, sio mimi.
dry spell. Hiyo sasa ni nini? Kwani na si hata ile siku yenyewe
Yaani ulikuwa umekaa siku mingi, ulikuwa umemiss.
kufanya tabia mbaya. Mimi sifanyagi tabia mbaya. Si hata huku unaona kama ningekuwa nafanya hiyo tabia mbaya. Si hata huku ule mwenye anaosaga huko kwetu huko caretaker.
Kwani watu wangefikiriaje venye tulisikia ulikuwa kwa kina King'ori na mlilala na yeye?
Si kama mimi nafanyaga hiyo tabia. Si King'ori alikuwaga ni ex wangu.
Na so, hello my good people, kings and queens there, mko aje? Mi niko salama, nashukuru Mungu kwa umbali huu. So I want to thank you guys. Huwa ninawaambia nyinyi ndio huwa mnafanya niweze kuendelea. So guys, thank you for subscribing, thank you for viewing, thank you for following, thank you for sharing. God bless you. So today I'm here with my girl. Najua mmemiss, nimemtafuta. He, nimemtafuta hata kama tumekuwa tukiongea, sijajua mahali yako. So akaniambilia na mimi nikasema leo ni lazima nimpate at least na nimlete kwa kamera. Ndio achi waanze maswali mingi cause naonanga tu kwa comment, kwani Maggie alienda wapi? Leo tuko na yeye hapa, nataka awasalimie. Na si pia tuendelee life, atuambie venye life imekuwa ikimuendelesha. So baby girl, how are you?
I'm fine.
You're fine. Wow, thank you. Na sasa ni nini umevaa mask? Utasalimia watu kama umevaa mask? Haya, wasalimia basi.
Habari zenu our viewers.
Wa, kwa salama? Umekuwa aje?
Nakuwa tu vizuri.
Si utoe hii kitu, teremsha basi. Ah, no, siwezi ongea na yeye ukiwa na hiyo. Hata watu hawataamini ni wewe. Watu wanataka kukuona and you looking good. No, akanywele kako sawa, uko good.
Asante. Asante.
Nguo, dera, hujasikia kuitupa? Teremsha, hata hatusikii.
Niko na surprise yako.
Uko na surprise yangu? Kwani iko wapi? Kwani iko kwa mapua? Na sasa kwani unatani surprise saa ngapi? Kwani siongee basi na watu.
Sasa kai, unajua nilisahau wingi venye tulikuwa tunawaambiaga. Sijui kama nitakumbuka. Habari zenu our viewers. Mi ni Maggie Maggie, nimewamiss. Lakini siku hizi nimekaa town, mtu anasemaga nimewahata.
Ati umewafanya nini?
Nimewahata.
Maggie amewahata. Hiyo nayo ni kusema nini? Hiyo ni
Kuwa miss.
Wa! Mpaka umeanza kujua Sheng Maggie. Na hii hatukuwa tuna nini, hii wachane nayo ndio isi viewers wakisikiza at least wasikuwe na ile disturbance, si ndio? Haya, surprise me basi kabla tuendelee. Surprise me. Gosh. Yabu. Hiyo ndio surprise yangu, kutoboa mapua. What?
Nimetobolewa hata haijapona, ninasikia uchungu.
Like seriously? Yaani umeamua sasa maisha ni ya tao. Gosh. Viewers, hebu muangalieni mpaka masikio ninaona guy. 1 2. Hii ni ya ngapi?
Ya tatu. Ni hizo tu, siwezi weka zingine mingi. Si ni kutafuta tu urembo.
Na ulikuwa umefungiwa mrembo. Guy, sasa una feel aje?
Feel niko na furaha.
Life ya tao imekuaje?
Imekuwa tu vizuri.
Siwaambie watu venye umekuwa na mahali huko.
Our viewers. Mi niliendaga, nikaona sitakaa Gicagi, nikapotea, nikaachia mama yangu mtoto, nikaenda nikaandikwa kazi ya nyumba, naona huku tu. Si hata huo mama mwenye hiyo nyumba ndiye alinipeaga ruhusa ya kuweka hii kwa mapua.
Serious? Sasa ulipata mama mwingine. Wow, but she's a good lady. At least
Hadi akanibaia link, ear link, ear ring, ear ring.
earrings. Earrings. Okay, wow, but uko mrembo.
Asante.
In fact, masiku nimekaa bila kukuona. Wow, umekuwa mrembo. Wa, mpaka kanywele, nimeona umetengeneza.
Si nimesalipwa last month nikajitengenezea.
Na wewe ukatengenezwa.
Na nikaweka zile beads zenye ulinibuyia.
Wow, uko smart. Kwani hukuziacha, ulibeba tu? But uko poa by the way, uko smart. Nimefurahi at least hata mimi. Ndio nilikwambia lazima nikikuja kukumeet lazima usalimie viewers. Eh. So viewers wamekuwa wakiuliza maswali mingi, Maggie alienda wapi? Maggie anafanya nini? Sijui nini. Alafu sasa waliachia mahali. Ulikuwa unaambiwa sijui ulikuwa kwa kina King'ori December, kukagua sijui mambo nyingi nyingi.
Si niliwasaaga mkiniekelea wewe na Dennis ati niko na mimba.
Aki sio mimi nilisema. Ni viewers walikuwa wanasema.
Nyinyi wote wawili.
Sasa ni venye Maggie, ni venye ulikuwa na mahasira za.
Maogo. Maogo.
Sasa unaona nimekuja kwenyu hutaki kuniambia ulikuwa kwao, si ndio? Alafu sasa kila mtu anasema ni mahasira za mimba kwa sababu ulienda ati sijui ni sijui dry spell sijui nini.
Guy. Sasa hiyo
Si unakumbuka hiyo ndio walikuwa wanasema, sio mimi.
dry spell. Hiyo sasa ni nini? Kwani na si hata ile siku yenyewe
Yaani ulikuwa umekaa siku mingi, ulikuwa umemiss.
kufanya tabia mbaya. Mimi sifanyagi tabia mbaya. Si hata huku unaona kama ningekuwa nafanya hiyo tabia mbaya. Si hata huku ule mwenye anaosaga huko kwetu huko kiateka.
Kwani watu wangefikiriaje venye tulisikia ulikuwa kwa kina King'ori na mlilala na yeye?
Si kama mimi nafanyaga hiyo tabia, si King'ori alikuwaga ni ex wangu.
Na sasa nani alikuambia hiyo ni tabia mbaya?
Si ndio maana nakwambia by the
Ah, ni baba ni alikuwa bwana yako na pia baba ya mtoto wako.
si ndio nasema na hata sijakwambia kama ningekuwa wa kufanya hiyo tabia mbaya huko kiateka, nilisikia kiitwa kiateka, si hata alikuwa ananiambia hivyo.
Alikuwa anakuambia aje?
Hiyo maneno ya hiyo tabia mbaya, nikamwambia mimi nilikuwa nimeolewa na siwezi fanya tabia mbaya.
Kwa serious. Siwezi kufanya tabia mbaya we.
Nipata mimba ingine
Hiyo tu ndio unaogopa. Wewe si unajiprotect.
na ukimwi, AIDS.
Gosh. Wa? Ati?
AIDS.
Ati nini hiyo?
Hiyo ugonjwa yenye mtu anagonjekaga inaitagwa AIDS.
Hebu rudia hiyo ati?
AIDS.
AIDS. Sasa hiyo ni HIV. Oh, sasa hiyo ndio unaogopa.
Sasa nilipimiwagwa venye nilikuwaga na amiba ya ule mtoto wangu.
Kutoka hapo hujawahi pimiwa tena?
Mimi silalagi, niliendagi kufanya tabia mbaya.
Nawe Maggie, na venye mlienda ushago. Unataka kuniambia tu mlilala nyumba moja na
Mimi nililalaga kwa mama ya King'ori, King'ori akalala huko. Alikuwa ananibembeleza niende, nikamwambia oh.
Haya, tuachana na hizo hizo, hata sitaki kuzifuatilia sana. Unajua huyo ni bwana yako, obvious ni baba ya mtoto wako. So life imekuaje?
Life yangu iko tu vizuri.
Na job imekuaje?
Vizuri tu, hata huko kwenye nakaaga hata ni matajiri kuliko huko kwenye kwako.
Umeanza maibu ndogo ndogo.
Hapana. Si
Ati kuliko mpaka huko kwako, kwani kwangu kuna nini?
yeye ako na magari.
Nne. Wow, that's nice. Si ni poa by the way. By the way unakaa poa. Unaonekana tu mahali uko salama. Eh, si mahali kubaya na kwani ni mbali na hapa tuko?
Si ni huko chini.
Hmm?
Huko chini.
Oh, pande ile. Oh, huko kunakaa ni kwa masonko, si uongo. Ni kuzuri. Alafu hali ya madhe na mtoi imekuwaje? Umekuwa sasa ukienda kuangalia mtoto ama ulikuja tu job?
Si nilikuwa nimeomba huo mama ruhusa. Akaniambia nitaenda hii mwezi mwisho.
Ujaenda kutoka wakati ulitoka?
Pana tunapigianaga tu simu.
Really? Na sasa mtoto amekuwa aje? Si atakusahau?
Haezi nisahau, hata nisahau aje.
Unajua sasa ni miezi 4. Wa? Na wamekuwa wakisurvive aje? Madhe anakuambia wako aje?
Wako tu vizuri juu Dennis akitoka kazini anafanyaga shopping. Na mimi kenye nalipwa kidogo namtumiaga kitu kidogo.
Okay.
Juu hata kwenye nakaa hata hanilipi pesa mingi.
Hata hiyo tu kidogo. Si bora tu unafanya kazi. Eh, bora uko active, unafanya kazi poa.
Maisha inajiletanga yenyewe. Unajua tu hata hiyo kidogo, si nilikufundisha kusave. Hope una save kitu kidogo utumii zote.
Narusaga kwa karimu.
Kwa karimu na account.
Hiyo nilisidagwa kidogo venye nilikaaga bila kutumia nikashindwa.
Ukashindwa nini, Maggie?
Sikuitumia, unajua hiyo maneno ya hiyo sikuwa nimesomeaga.
Na karimu iko wapi saa hizo?
Si nimeiweka kwa bagi yangu.
Na mtu akikuja atoe pesa zako, utalaumu nani? Unajua kwa account hakuna mtu anaweza toa pesa yako.
Huko hadi nalalaga bedroom yangu hata hakuna mtu mwenye anakuaga na shughuli na kuingia huko.
But mi naweza prefer hata kama ni fixed account. Unaweza fungua hata ya miezi 6, ya mwaka mmoja, venye unataka. So wakati una save hizo pesa hautakuwa unazitumia. Unaweza fanya kazi mwaka mmoja, alafu baadaye useme maybe nataka kuweka biashara yangu ama nataka kufanya kitu fulani, kama ni kosi ufanye yenye inaweza kukusaidia kwa maisha yako, unaona? Ama job yako. Sasa unajua hizi za kuweka kwa karimu unaweza ona kitu, na unajua huku town vitu zinatembezwa, si umeona? Watu hawakosangi, ndio hizo manguo, ndio hizo nini nini, mambo kama hiyo.
Pato, mi siwezi na najua nashughulika venye mtoto wangu namsevia vile ataenda shule at least. Sitasumbua mama yangu, ni mimi nitampeleka.
Lakini si kuna wakati tulikuwa tumeongea na mam na akaniambia pia baba yake siku hizi anawaangalia sana.
Eh, hata mi aliniambia King'ori anaendaga huko. Si ni baba yake, si aende tu, mi sinaga ubaya na King'ori.
Okay.
Nilimsameheaga.
Ulimsamehea? Wow, that's nice. Imagine hata mi sinanga shida na yeye. In fact, ni furaha yangu hata nikisikia mnaendelea na maisha yenyu vizuri. Yeah, that my happiness. Na kama anaangalia mtoto wake, see that's good. Eh, usijaribu kumpinga cause hakuna wakati atakuja kuitwa mtoto wa mtu mwingine. Hata upate mzee, hata huyo anaitangwa mzungu, huyo unatamaningi kupata. Bado tu huyo ndio baba yake. So maybe amejirudia na ameona hizi shughuli mingi mingi amekuwa nazo za kutafuta wasichana na nini, si za maana. Na akaamua kuangalia mtoto wake. Na si ni poa hiyo? Yeah, at least hata yeye anakupunguzia mzigo. Alafu kama wakati mingi mingi anaenda pia na mtoto akikukosa, si pia akiona baba yake si ni sawa? Eh, ninashukuru Mungu kwa hiyo. Yeah.
Pia mimi nimeshukuru kukuona. Eh, na pia kuniambia ati our viewers wamenimiss.
Wamekumiss, si uongo. Wamekuwa wakiuliza every video nikiweka lazima mmoja aulize ama wawili ama hata zaidi. Lazima upate tu mtu ameuliza na Maggie alienda wapi, na Maggie ako wapi, na Maggie anafanya nini? Mpaka sasa ninashindwa, ninawaambia ni kuhustle lakini bado hawatosheki. So unaona, nikaona tu ni vizuri at least wewe mwenyewe uwaambie venye uko, waone uko sawa, hauna ubaya, hata kama tumekuwa tukiongea now and then. Si at least tu wakikuona si ni poa, ninaamini watafurahia. Yeah. Kwani wewe hujafurahia kuongea na wao?
Nimefurahi.
Eh, na ni nini? Uko serious hivyo, unafikiria nini?
Hakuna, si nimetulia.
Ama ninapoteza muda wako?
Hivyo.
Maybe naona kama mpaka ulikuwa na ka shopping bag.
Nilikuwa nataka kuendea vitu za kupika.
Ulikuwa unaenda supper? Eh, na mimi pia sitaki nikuweke sana. Nilikuwa tu nataka tu usalimie viewers at least waelezee venye umekuwa na waone venye uko, waone bado umeendelea kurembeka, na hiyo ndio furaha yangu. Nilikuwa nataka sasa mrembo hivyo, but ujichunge pia life ya tao. Unaona hivyo unaogopa sijui nini nini. Pia kuna watu wengine hatari. So ningekuomba tu angalie maisha yako, ujilinde. Ukisikia mtu anajaribu kukudanganya, focus na ile ilikuleta. Ujue ni kutafutia mtoto wako, hakuna usidisappoint madhi. Si anang'ang'ana tu kukuangalilia mtoto. Yeah.
Na mimi nimekuambia kama ningekuwa wa kufanya tabia mbaya ningekuwa ningesafanya kitambo.
Lakini mtu anajipatanga tu siku moja kwa mtego.
Siwezi, naombaga kila siku.
Unajua hakuna panya inajifichanga siku zote. Inajipatanga tu imewindwa.
Mi naombaga kila siku, naombaga.
Ati hata kama unaomba, kitu ya muhimu ni kujiangalia, usidanganyike. Hiyo tu ndio ningekuomba.